Katika kuona kwenyewe ona ndivyo sivyo. Na hivi sasa mmekumbuka kuna jambo ambalo ni hatari sana, hatari sana, ambalo limeenea Kenya nzima. Twaambiwa juzi tulikuwa na vikao na mashehe, twaambiwa kuna misikiti zaidi ya 1000 imejengwa katika nchi ya Kenya, lakini tatizo lao ni kuwa Mtume Muhammad kipindi chake kimeisha. Sasa tuna mtume mwingine aitwa Ahmad, ambao hili ni dhehebu la Al-Ahmadiyya wanajiita hivyo. Lakini huwezi kuamini kuwa hawa wako katika dini nyingine, huwezi. Ukiingia wanaswali kama sisi, ni hatari kubwa.
Na sote twaweza kujenga misikiti na madrasa. It's unfortunate Ahmadiyya wameingia sana, especially in the rural areas. Ukiangalia katika Kilifi County, there's so many centers, madrasa and mosque ambazo zimejengwa na Ahmadiyya. Ukienda Kwale the same. Na hawa japokuwa they are Muslim, but their scripture has a lot of differences ambazo zina contradict maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So it's really alarming and it is for us to do what is required. Tufanya lile tutafanya, Abu Shuraim kama ulivyosema, ili tuwanasue ama tunasue jamii yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashraf anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha na kuwashukuru wageni wetu ambao wametoka sehemu za mbali, kina mama wetu wa Safina ambao wako hapa, karibuni sana na shukrani sana kwa wema wenu, ujira wenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru wakaazi pia wa Mbungoni, washikadabu kwa jumla, wakiongozwa hapa na Mheshimiwa Letarazi ambaye anaitwa Juma Mwalimu Kambi, lakini sisi tumemzoea kama Letarazi. Siku zote wanamuita my last born katika siasa zetu za Likoni, katika MCAs. Nikimtambua MCA pia Manuari, kijana mchapakasi, kijana mwepesi hapa, na dadangu mama jike la Simba Mheshimiwa Nusura kutoka kule Mtongwe. Tangu asubuhi tuko nao, tunazunguka tu kwa mambo ya jamii, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Abu Shuraim pamoja na John Bega. Mimi sitaki kusema sana kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba atakaye kufanyia kheri ama jambo jema mlipeni, na ikiwa hamwezi kumlipa muombeeni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwalipa pamoja na kina mama wa Safina kwa ile khairati ambayo mumeifanya. Sisi tutazidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuzidisha ujira wake juu yenu, kwa sababu mlilofanya ni katika sadaka tujaria. Najua watakaoswali wote watakuwa wanaokumbuka kwa dua, watakuwa wanaokumbuka kwa mazungumzo, watawakumbuka sana. Mamangu yuko pale, mamangu kipenzi na familia yake iliyoko hapa naiona, kwa jambo hili la khairati ambalo mmelifanya. Mwenyezi Mungu hataki kukopeshwa, hataki kukopeshwa kabisa. Na hili ulilolifanya kwa hapa hapo ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atakupa ujira, na kesho ndio kabisa ujira utakwenda uona, kwa sababu watoto hapa wamesoma na wamesema vizuri sana, lan tanalu birra hata tunfiku mimma tuhibuna, mpaka mutoe kwa vile mnavyovipenda. Twapenda nini? Twapenda pesa, tuzitoe kwa ajili ya khairati. Twapenda nini? Twapenda chakula, tukitoe kwa ajili ya khairati. Twapenda nini? Twapenda mavazi, tuyatoe kwa ajili ya khairati. Twapenda ardhi sisi, kila mtu atakakuwa na ardhi, pia sisi tutoe kwa sababu ya khairati. Kwa hivyo nawatambua sana Mheshimiwa Mwaduga MCA kutoka Kwale, Pongwe kule umechelewa na ni wakati wa swala, lakini twakutambua sana. Namtambua pia kakangu Mwakitanga, namuona yuko hapa, tulimpata hapa pia namtambua, ni katika viongozi, alikuwa kiongozi pale nyuma na bado anahesabika kama kiongozi katika jamii, na wageni wengine ambao wamekuja hapa. Jamani, tujifundishe sana hii tradition ya kwamba sisi wenyewe kama Waislamu tutaungana kufanya khairati na kujenga. Tusingoje ati kila kitu ni political leaders ama ni businessmen ambao wako na mapesa mengi na nini, kwa sababu twajua hata ukaleta jiwe lako moja, na kwa wale ambao walileta labda jiwe moja, wakaleta labda simiti, wakaleta labda maji, Wao pia wamehesabiwa katika fungu la kujenga msikiti uno ambao leo tutaweza kufungua. Kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake, lakini kutoa ni moyo. Innamal amalu binniyati. Nia yako unavyofanya kwa ile khairati unaofanya, ndio Mwenyezi Mungu pia atakupa ule ujira wako. Na sote twaweza kujenga misikiti na madrasa. It's unfortunate Ahmadiyya wameingia sana, especially in the rural areas. Ukiangalia katika Kilifi County, there's so many centers, madrasa and mosque ambazo zimejengwa na Ahmadiyya. Ukienda Kwale the same. Na hawa japokuwa they are Muslim, but their scripture has a lot of differences ambazo zina contradict maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So it's really alarming and it is for us to do what is required. Tufanya lile tutafanya, Abu Shuraim kama ulivyosema, ili tuwanasue ama tunasue jamii yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walipokuwa wanalingania Uislamu na kuendeleza Uislamu, walipigana vita vikali, vita vya Badru, vita vya Uhud, vita vya Handak, na wakati mmoja mpaka tukampoteza Sayyidina Hamza, vita vile vilikuwa vikali sana, na Mtume akaweza kujeruhiwa sana. Yote ilikuwa ni katika kupigana majahilia, makafiri, katika kulingania Uislamu. Leo jihadi tuliobakia nao ni jihadi kama hizi za kujenga misikiti, za kujenga madrasa, za kutengeza visima na khairati nyingine. Ndio jihadi zilizobakia ambazo tutahesabiwa sisi kama Waislamu. Na sisi Waislamu lazima tushikane. Tushaambiwa na Qurani jamani, Suratul Imran, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Tushikane katika kamba Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala tusitafarukiane. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni nini? Kushikana kama hapa kwenye mambo ya ibada. Kama Mwenyezi Mungu ni nini? Kushikana katika umoja wetu, katika kuleta naswaha, katika kuleta maendeleo sisi kama jamii, katika nyanja zote zile ambazo zitatunasua sisi kama jamii ya Kiislamu. Knowing that you have been marginalized, we have been discriminated historically in this country. Lakini uno ni wakati sisi tusimame. We need to stand as Muslim society and down here as a community. Tuone ya kwamba tumeendeleza mambo ya dini. Tuangalie kidunia tunayoyafanya, lakini tukumbuke kuna yale ambayo ndio ya maisha yetu yote yaliyobakia. Hapa ni mapito, tushaambiwa dunia sisi kwa Waislamu ni jela, kwa muumini ni jela, lakini ni pepo kwa wale ambao si muumini na muuminati. Kwa hivyo wewe, as much as what you want to enjoy this world, you will never enjoy if you are a Muslim. Muumina wal mu'minat, you will not. Kwa sababu hata ile pesa ulionayo ushapigiwa mafungu na Mwenyezi Mungu uitoe kwa yale makundi manane ya matisia. Wakati wa Ramadhani tushaambiwa tutoe katika zile pesa. Kwa hivyo as much as utakuwa na wealthy, lakini that wealthy it will be very very useless kama hutafuata taratibu zile Mwenyezi Mungu alizokuambia kwamba utatoa zaka, na zaka si kutoa tu, ni kutoa kwa hisabu ile Mwenyezi Mungu mwenyewe ambayo ameizungumzia katika vitabu vyake vitakatifu, kitabu cha Qur'an, na Mtume pia akatusisitizia katika hadithi zake. Inshallah wakati umeenda sana, lakini niweze kusema nawashukuru sana MCAs wa Likoni, tunafanya nao kazi pamoja na tuko ngangari sisi. Hii siasa ni mchezo ambao tumeusoma kitambo sana na tunauelewa. Na sisi hatutakuwa na siasa ya chuki ama siasa ya nini, tutafanya siasa na matendo, na kila mtu atahukumiwa na matendo yake. Wananchi wa saizi si wananchi wa kubabaishwa, wala si wananchi wa kunini, na wananchi wenyewe wanajielewa kama mbunge wao anavyojielewa, kama nilivyosimama, nilivyokuwa katika activism na nikaona natosha kusimama kurepresent watu wa Likoni constituency. Sisimamishwi na mtu, ninasimama mwenyewe na miguu yangu. Maana naweza kusimama na miguu yangu na sauti yangu, nikafanya advocacy, nikafanya lobbying and the rest which is required as per my roles and the function regarding a member of parliament. Naweza kufanya. Kwa hivyo sisi ala kulli hali kina mama wa Safina, wallahi hatuna cha kuwalipa, lakini ni kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla Inshallah minal faizin. Tushaambiwa, tushalekezwa na Mwenyezi Mungu, tushalekezwa na mtume wake, na yote twayajua. Na mimi Abu Shuraim naona haitokuwa hali ikiwa mama mmoja wa Safina hatokuja naye kidogo akatupa nasaha kidogo, maanake ametupatia challenge kama kina mama walikoni, na sisi tutengeze makundi yetu ya kuwa tunachangia, japokuwa tunachangia lakini haphazardly, not in a structured manner. Lakini sasa tuwe na structured manner ambayo sasa sio hichi kikundi kiko, lakini kinafanya mambo ya khairati kama haya. Sitaki kusema kuwa kina mama wa huku hawachangi khairati, wanachanga. Twatembea kwenye madrasa twaona pia wanachanga, wanatoa michango yao. Kina baba wanachanga, wanatoa michango yao, wanashughulika. But we also want to do in a structured manner ambao sasa itakuwa inaleta natija zaidi, so the generation coming up pia wao waweze kuiga vile sisi tunavyofanya. Dadangu Anisa namfahamu sana, we have been working with her for many many years at ACK, Agricultural Society of Kenya, mpaka tukaja tukamfanya akawa chairperson akirepresent ACK katika county ya Mombasa. I've known her for so many things ambazo wamezifanya sana za kidini, tukiwa katika upande ule wa the other team, ile group nyingine ya kina mama Waislamu, tulikuwa na yeye sana, ambao pia watu yashughulika sana na mambo ya kidini. Leo nimemuona tena kwa Safina, inshallah min alfaizina. Kwa hivyo Ustadhi John Bega, shukran. Msikiti si uno peke yake, kule kwa Mwana Juma Mchetu Abu Shuraim ulitujengea pia kule na mengine na mengine kule kule Kiteje ushapanga michakato. Yani ala kulli hali misikiti ni mingi sana ambayo umetuwekea, na tuomba sana pia mtuzingatie sana katika madrasa. Mimi nitasema mama, ulitoa ardhi, wenzetu wakatoa pesa tukajenga, lakini mimi nasema ile bili ya moto kila ikifika mamdogo dogo langu, ile bili ya moto utakuwa niachia mimi mwanayo. Ikifika tu kwa mapema wewe niambie, haya bili ya moto ni hino. Haya mimi kama nakutumia kwenye mpesa ama nitakuwa namtumia kichuma hapa Fatuma Manuari. Watu wasipate tabu, tuambie kunzimwa moto, basi ukiwa kuna moto wewe wenyewe watu wa KPLC. Lakini kwa bili inshallah mimi nitakuwa naisimamia hiyo bili throughout Abu Shuraim, ile bili ya msikiti uno wetu tulioujenga pamoja sote tukishirikiana itakuwa iko juu yangu. Kwa hayo mengi ama machache, shukran, shukran jazira. Mama Safina mmoja ajazungumze, inshallah minal faizin. Anisa, karibu sana my sister.
Shukran sana Mheshimiwa Mishi Mboko, dadangu mdogo kipenzi, tumetoka naye mbali mbali sana, tulikuwa kama mapacha. Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi sote jamii la Islam. Kwa niaba ya Safina Muslim Women Group, Mheshimiwa Mishi, hichi kikundi tulikianza way back 2018 na tulianza sana sana si tuangalia mashambani kwa ajili mjini kila mmoja yuwapata msaada, na tulishikana kama kikundi cha Safina Muslim Women Group tukiongoza na mama yetu Mama Esha. Mama Esha za kusimama kidogo akuone. Chairlady Ngangari yuko wapi Mama Esha? Haya, Mama Esha ndio huyo. Haya, tuna Mama Shadia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya. Huyo ndio chairlady wetu, mama yetu Ngangari kabisa, natupeleka mbio sana. Tulianza 2018 na kwanza kwetu ni kwamba tulipata maustadhi walikuwa toka mashambani wakitueleza shida zao, kuanzia Kaloleni, Msonobarini, Matanomane, kwaitwaje huko Gotani, Mvindeni, yani huko mashambani. Na tumefanya mengi, tumejenga misikiti, tumejenga madrasa, tumefanya dawa kwa kina mama, wazee, watoto, tumefanya ndoa pia. Tuna ndugu zetu ambao sana sana upande za kule wao wanahalana, unapata mtu ana wake watatu, ashapata mpaka vitukuu, lakini hawako katika nikaa, katika ndoa ya halali. So hiyo ndio kazi yetu ya Safina Muslim Women Group, na tukipata habari yoyote ambao twaweza kufanya, sisi hatusapotiwi na mtu yoyote Mama Mishi, ni ile akiba zetu kidogo za mfukoni twachanga kila mwisho wa mwezi tukikutana tunachanga 500 500, tuko kama watu 25 hivi. So ile pesa zetu tunaweka bank, mwenye uwezo wa kuchanga zaidi anachanga.
Na hizo pesa ndio tunatumia kusaidia hii miradi yetu ya dini. Na tumefanya mambo mengi, tumejenga madrasa, tumefundisha watu mambo ya dini, tumefundisha mambo ya kuhifadhi nini maiti, tumefundisha mambo mengi, tumefanya dawa. Because kule sana sana pande za Kaloleni weza kupata mke na mume, mume ni Mkristo, mke ni Muislamu. Lakini ule mume ikifika time wa sala wamwambia mke wake, "Mama Kemish, nenda kaswali." Lakini ule mume si Muislamu. Umenielewa eh? Hizo ndio vitu zina happen pande za Kaloleni, lakini tumejaribu sana. Tumesomesha watoto pia ambao hawajiwezi, tumewapeleka madrasa, tumewapeleka mashule, na wengine saizi wafanya kazi university pia twafanya hizo program. Kwa hivyo kwa uchache wa maneno ni kwamba Mama Mishi kila pale tukenda, kama hapa sasa tushaform group yetu ya Safina Muslim Women Group. Hawa mama ambao wameshughulikia hii shughuli tumezungumza nao wafomu wapate chairman wao, secretary na treasurer. Sasa kukiwa na jambo lolote la hapa shika kwaitwaje? Shika adabu eh. Kuna jina la hapa Mbungoni haswa. Kukiwa kuna jambo lolote la khairat, wao waanza kwanza watuambia kama kwa takikana 15,000 si tuntoa 5 bado 10. Sasa sisi tunataka tusaidiane, si watutegemee sisi. Hiyo ndio tuweza kuendeleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache na washukuru nyote nyote, imamu, maustadhi, Abu Shuraim, because kama si Abu Shuraim kuangazia haya mambo hatungelijua. Na dada yetu Mwenyezi Mungu akubarik, aliotoa kiwanja chake Mwenyezi Mungu amzidishie. Na jambo langu la mwisho tu nataka kuwaambia ndugu zangu, hata kama ni shilingi 50 toa sadaka. Hii sadaka huwa yasaidia sana. Si lazima tungoje matajiri wafanye mambo haya. Mambo haya hawawezi kuyafanya, ni sisi tulioko chini tung'ang'ane, ni 100, 200, tufanye michango, tutimize projects ambazo ziko za Kiislamu. Tusingoje matajiri, matajiri hawatafanya. Wao wafanya makubwa yaonekane kule. Si tunataka haya madogo tusionekane. Tushaelewana ndugu zangu? Na sadaka yasaidia, yakinga maradhi, yakinga hasad, yakinga mambo mengi. Nafikiri mwajua. Kwa hayo machache nasema shukrani sana ma MCAs wa mbunge wetu, dadangu Mheshimiwa Mishi, dadangu nyote, shukran na Allah barik.
Shukran sana my sister.
Twashukuru sana kwa kikundi cha Safina, na nafikiri kilichobakia kwanza msikiti upande wa kina mama ni mdogo kwa sababu watu wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo kina mama Safina nafikiri ndio wataingia, wale wetu wenyeji katika kuswali dhuhuri, nasema katika kuswali dhuhuri, yule atakayeweza kuingia tutawapisha wageni wetu na sisi kidogo tuingie pale ndani. Alafu tukishamaliza kuna chakula kidogo, kama mtasubiri tutaingia katika ile ile nyumba mlioingia mwanzo mkala breakfast kule. Alafu kule kule tutaangalia kitu kidogo inshallah tukishamaliza kuswali. Lakini na hawa wanaume kuna mjamvi hapo ndani, maanake tutakula msikitini kwenye hii nyumba, tutaingia hapo ndani tutakwenda pata riziki inshallah. Na hivi sasa nafikiri imefikia wakati wa sisi tukakate ribbon, na atakayetuongoza na takbira. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aya, tutoe nafasi kina mama wende huko nyuma na huku mbele, pita na huko ni huku kwa nyuma. Aya, twendeni na hivyo.
Brother Manwa.
Aya, mtakuko ama mwenda mwatoka? Sawa. Qari Yahya, Yahya.
Kila kipande nitazika
Yahya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.